Hujambo mwanamichezo popote pale ulipo, na hii ni Sam Media. Wananchi Yanga wameweka wazi kuhusiana na mechi yao ambao watakuwa ugenini huko Kongo wakicheza na TP Mazembe siku ya Jumamosi majira saa 10 kamili jioni. Engineer Hersi Said, rais wa klabu ya Yanga, baada ya kuhojiwa na waandishi wa habari, amedai na kusema kwamba wao wanaamini kuwa wanaenda kuchukua alama tatu mbele ya TP Mazembe. Ushindi huu wanaenda kupata wakiwa ugenini. Kumbuke Yanga ametoka kupoteza mechi mbili mfululizo. Mechi ya kwanza Yanga dhidi ya Al Hilal, ambapo Yanga walitoka kupigwa kichapo cha goli 2-0 wakiwa nyumbani katika dimba la Benjamin Mkapa, lakini mechi ya pili na yenyewe pia wakapoteza, wakachapwa kichapo cha goli 2-0. Lakini mechi hii ya raundi ya tatu ambayo Yanga atacheza huko Kongo akiwa ugenini, Engineer Hersi Said ameweka wazi kwamba anaamini kuwa wataenda kushinda katika mechi hiyo, licha ya kwamba sio rahisi, kila mmoja anahitaji alama tatu, lakini wananchi wanakwambia alama tatu wataenda kuzipata wakiwa ugenini. Je, unadhani maneno haya ambayo ameyaongea rais wa klabu ya Yanga kweli watafanikiwa kuzipata alama tatu? Wamemsajili winga bora kabisa Israel Patrick Mwenda. Je, unadhani ataenda kupindua meza? Bado kazi iko pale pale, lakini Engineer Hersi Said, rais wa Yanga, anaamini kwamba alama tatu wataenda kuzipata huko Kongo. Kweli moja kwa nia mbio za kwenye ubingwa kombe la mabingwa barani Afrika, wao wanaamini kwamba Yanga wataenda kushinda. Wewe ni yapi maoni yako kuhusiana na hiki ambacho amekiongea Engineer Hersi Said kwamba wataenda kupata alama tatu? Je, unadhani maneno haya ambayo Yanga ameyaongea kweli wataweza kushinda au wataendelea kupoteza? Wewe ni yapi maoni yako? Hebu tudondoshe comment yako hapo, tutumie maoni yako hapo, na tutakachokifanya tutayapitia na tutakujibu.